Na niliona taarifa ambayo mkuu wa TAKUKURU akizungumza kuhusu taarifa ambazo Mheshimiwa Nassari ameziwasilisha. Pengine mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU aweze kuelewa hili kwamba kwa kweli tuko very sensitive. Mara nyingi sana tumekuwa tukiwasilisha taarifa kwenye vyombo kadha wa kadha wa dola, lakini hatua na uchunguzi na namna ambavyo mambo haya yamekuwa yanachukuliwa yamekuwa yanatupa maswali mengi sana, na lazima tuelewe kwamba hili jambo limemtokea mwanasiasa, hili jambo limetokea kwa wanasiasa, ni jambo la kisiasa kabisa. Hili jambo sio jambo la NGO, hili jambo sio jambo la taasisi ya afya, hili jambo sio jambo la kanisa, hili jambo ni la afya, la siasa, limetokea wanasiasa. Sasa unataka watu gani wazungumze? Wanasiasa watalizungumza, na tunalizungumza kwa kutahadharisha kwamba tunaomba mamlaka husika zichukue hatua, sio kwa kulizilazimisha, zichukue hatua. Sisi tumewasilisha taarifa hizi, mtazita ushahidi, tumieni njia zenu za kisayansi na teknolojia vyovyote vile kuyathibitisha haya, watu wapelekwe mahakamani, lakini hatua za dharura, kwa sababu hawa ni watumishi wa umma, wametuhumiwa kwenye tuhuma ambazo ni nzito sana, ambazo huoni kabisa kwa nini bado wanaendelea kukaa kwenye hizi ofisi. Na si hilo tu, tuna matukio ambayo sisi yametuathiri sana, tuna bad experiences. Arusha mjini tarehe 13 mwezi wa 6 2013 tulilipukiwa na bomu hapa. Tulikuwa watu karibu wafe, viongozi wakuu wa chama, watu walikufa, wanachama wetu walikufa, watu walipigwa risasi. Sasa mpaka leo hii, pamoja na kuhojiwa na kuzungumza na kuelezea na kutoa maelezo mengi ya magari yaliyokuwepo pale uwanjani, kulikuwa kuna gari Noah nyeusi, kulikuwa kuna mtu anapiga risasi na mashine gani, watu walitandikwa risasi za miguuni huku, tulikimbia tumechanganyikiwa. Mpaka leo huoni hatua zikichukuliwa. Sasa leo tumewasilisha, Mheshimiwa Nassari amewasilisha taarifa yake TAKUKURU. Lazima tutahadharishe kwamba tunataka hatua zichukuliwe na sio tu kushurutisha, tutahadharishe kwa sababu tuna bad experience. Unapeleka mambo alafu unaanza kufanyiwa dhihaka kwamba ulizopeleka ni habari habari tu, ni habari habari tu, hamna kitu concrete. Hakuna mtu anatoa rushwa ajilengeshe kwenye mazingira ya ushahidi wa rushwa. Huwezi ukaenda benki ukute transaction debit and credit kwamba ime debit account ime credit huko. Lazima watu watafanya kwa mazingira kujificha ficha. Kwa hivyo tumetoa taarifa, ni wajibu wao kuchunguza, kufuatilia na kupata uhakika. Kwa tahadhari hii tunayoitoa ni kweli tunamaanisha, kwa sababu tumekuwa na bad experience ya vyombo vya dola. Kutupokelea taarifa alafu nashangaa tu watu wanayeyusha kama vile kuna hali fulani vya watu kufanywa kama mabwegebwege hivi. Unapeleka taarifa alafu unashangaa tu maneno maneno tu maneno maneno, huoni hatua, huoni actions. Kwa hiyo angalizo la Mheshimiwa Nassari kwa kweli ilikuwa ni angalizo valid kabisa. Nimwombe tu mkurugenzi wa TAKUKURU, hakuwa na haja ya kutoka pengine public na kujibishana jibishana, kwa sababu anaanza kupeleka mjadala mahali ambapo si penye. Hakuwa na haja hiyo kabisa, hakuwa na haja hiyo kabisa kutoka na kuanza kujibujibu na nini. Alikuwa na jukumu tu la kuhakikisha uchunguzi unafanyika, or rather la kuhakikisha tu zile hatua ambazo ni za dharura zinachukuliwa, kwamba hawa wanachunguzwa basi wasimame kwa muda, aishauri mamlaka ya uteuzi, lakini sio kujibishana tena hapa, wakati kwa kweli ni tahadhari ya kawaida tu kwamba hatua zichukuliwe.